Duniani Leo tunaanzia hapa Marekani ambapo rais wa nchi hii Joe Biden ameahidi kujenga ushirikiano wa nchi yake na Umoja wa Afrika muda mfupi baada ya kutoa hotuba yake ya kwanza ya masuala ya kigeni tangu kuingia madarakani. Ijumaa, ikulu ya Marekani ilichapisha katika mtandao wa Twitter video ya Rais Biden ikieleza kuhusu adhma hiyo kabla ya mkutano wa 34 wa AU.
Hello, everyone. I'm honored to send the best wishes of the people of the United States in advance of the 34th African Union Summit.
Ni heshima kwangu kupeleka ujumbe kutoka kwa Wamarekani kuwatakia kila la heri viongozi wa Afrika kabla ya kufanyika kwa mkutano wao wa 34.
This past year has shown us how interconnected our world is and how our fates are bound up together.
Mwaka uliopita umetuonyesha jinsi dunia yetu ilivyoungana na jinsi hatima yetu iko pamoja.
That's why my administration is committed to rebuilding our partnership around the world and re-engaging with international institutions like the African Union.
Ndiyo maana kamati ya utawala wangu imejipanga kujenga upya ushirikiano kote duniani na kujihusisha tena na mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Afrika.
We must all work together to advance our shared vision future of global trade and investment that advances prosperity for all our nations. To reach this future, we also must confront the serious challenges we face.
Kufikia mustakabali huo, inabidi tukabiliane na changamoto zinazotukabili, ikiwa ni pamoja na kuwekeza zaidi katika huduma za afya duniani, kuushinda ugonjwa wa COVID-19 na kufanya kazi katika kuzuia, kugundua na kukabiliana na majanga ya afya yanayoweza kujitokeza baadaye, na kuungana pamoja na CDC Afrika na taasisi nyinginezo ili kuendeleza huduma za afya, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kushirikiana na Umoja wa Afrika kukabiliana na migogoro inayosababisha vifo kote barani Afrika.
That includes investing more in global health, defeating COVID-19 by working to prevent, detect, and respond to future health crises, and partnering with the African CDC and other institutions to advance health security, raising our climate ambition and ensuring developing nations can mitigate and adapt to climate impacts that are already causing pain, and engaging in sustained diplomacy in connection with the African Union to address conflicts that are costing lives all across. I hope I can be with you next time in person. I want to thank you, though. Thank you. May God bless you all.
Rais Biden pia ameahidi kuihusisha AU katika kutatua mizozo kwenye bara la Afrika.